Hello, habari, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Gabizotech, chaneli pekee ambayo utaenda kuongelea leo, yani chaneli pekee mahususi ambayo inahusiana na masuala ya betting kwa ujumla, yani inahusiana na masuala ya betting. Tunajua kwamba nao betting nimekuwa ni ajira kubwa sana, watu wanatengeneza pesa kupitia betting. Yani betting sio kamari mzee, betting ni kazi ambayo watu wanaifanya afu nawatengenezea pesa nyingi sana. Najua umeliwa sana na betting. Sasa leo naenda kuelekeza au nitakupa njia ambayo itaenda kukusaidia wewe kupunguza kupoteza pesa zako kupitia betting. Cha muhimu ni kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni channel pekee ambayo inakupa masuala ya betting na ni free, ni bure kabisa. Pia nipo na group la WhatsApp ambayo hilo group ni group ambayo natuma prediction zangu mwenyewe ambazo nimezifanya, natuma huko katika group la WhatsApp. So ukihitaji ni kuadi katika group la WhatsApp unaweza kucheck kwa namba yangu hapo. Please usinipigie, nimeweka namba yangu, sihitaji kupigiwa. Nahitaji mtu anitumie message, bro, add me kwenye group then nitakuadd, lakini usinipigie, fuata maelekezo. Okay, pole sana kwa kuliwa sana kwenye betting, lakini sasa nisikilize mwanzo mpaka mwisho kipi nachoenda kukusudia. Cha kwanza kabisa utaingia katika soko la Play Store, yani Play Store yako unaotumia, then utaandika kitu inaitwa Betswal. Umeona? Betswal, utaandika Betswal. Itafunga application kama hivi. Hii application ina MB kama 75 hivi. Yaani ni MB nyingi, lakini download kwa sababu ni nzuri sana. Download tu hivi. Japokuwa ina MB nyingi, ila nakuomba udownload kwa sababu ina vitu vingi sana. Sasa ukitajua Betswal usikimbilie kudownload. Hebu fikiria kwa nini nimetaja Betswal na sio application nyingine yote. Kuna kitu kipo ndani yake humu. Usikimbilie, tulia kwanza hivyo hivyo. And then nisikilize nini ambacho Gabizo amekusudia leo kunielekeza kupitia hii application. Okay, cha kwanza kabisa kama ni mara kwa kwanza umeisearch, uta install, then ukisha install uta open like this. Okay, hapo nimeweza kuiopen kama hivi. Hii hapo ni hapo inahusiana na masuala ya betting, na hapa zote ni game za leo ambazo zinachezwa. Ni hapa ni matokeo ya game ambazo game zipo live, zingine wanakuambia prediction zako. Sasa hii hapo kiufupi ni kwamba hii application inahusisha ni hapo ambao watu wote ambao wanabeti, yani duniani, sio Tanzania, duniani, watu wote ambao wanabeti, wanacheza mchezo wa betting huwa wanafanya prediction zao alafu wanazituma kwenye hii app. Yani hata wewe unaweza ukafanya prediction zako then ukatuma tu, yani una share for free. Umeona? Kuna share, kuna beti zingine za kweli na zingine za uongo. Sasa mimi nataka nikuoneshe zipi za kweli na zipi za uongo. Umeona? Nisikilize mwanzo mpaka mwisho, nifuate kila hatua, utajua nini namaanisha. Okay, sasa hapa pana user jina lako sijui hivi na hivi. Sasa kuna section nyingi sana, naomba tuanze section moja baada ya nyingine. Ukianza section ya kwanza iliyoandikwa betting tips of Betswal, yani hizi ni betting tips za application yenyewe. Kwa unaweza ka click then hapo, kama hapo wamepredict mechi zao ndo hizi hapa. Mkeka wao, hii ni mikeka wao. Hapo kama hapo, yani utaona yani hapo unaweza ukachagua sasa mwenyewe ukaona una game zao then ukazibetia. Umeona? Alafu kuna Copcon of Betswal. Hapa ndo Copcon zao, yani Copcon zao ni kama tiketi zao sasa, tiketi zao za leo. Kifano wana tiketi yao hii hapa ya kwanza ambayo ina odds 2, na una tiketi yao ya kwanza, kuna tiketi yao ya pili ni odds 2. Hizi ni tiketi zao. Kwa hiyo unachukua tu hizo mechi then unaenda kubeti. Kama hapo umeandika match of choice value, yani choice ni machaguo waliochagua wao, value ni odds zao. Kwa hiyo hizi ni Copcon zao zina odds mbili mbili. Wanatoaga mara nyingi ni odds mbili mbili na nyingi ni sure, kama unavyoweza kuona nyingi zina win, nyingi zina win. Ni tiki ni alama ya kuwini, then X ni alama ya mkato. So angalia zinavyokuwa zina win Copcon zao. Nyingi sana zina win, zinachanika mara moja moja sana. So yani hapo unaweza ukapunguza beti, yani kupunguza mkeka wako kuchanika ovyo ovyo, ukawa unatumia hizi Copcon zao. Haya, hiyo section ya kwanza. Hapa kuna sehemu unakuja sehemu ya Sasa nisikize sehemu za kufuata sasa. Hapa kuna hii sehemu wameandika hot popcorn, yani popcorn za moto zile, umeona? Utaingia katika hii sehemu. Ukishaingia katika hii sehemu ya hot popcorn, hapa utaziona popcorn ambazo zimeshiba zenye odds nyingi. Sasa hapa ni watu wengi sana wamepredict, yani watu wengi wametuma mikeka yao. Sasa ina mikeka yao inatamanisha sana. Sasa kipi cha kufanya cha kugundua kama umkeka ni halali? Cha kufanya ni kitu kimoja. Kifano unamwangalia huyu ale predict tiketi yenye odds 99, au umezipenda hizi odds 99, ni odds nyingi sana, ukaona zitamani na mimi nahitaji nizibetie hizi. Sasa wasiwasi wako unakuja kwamba je, hizi odds ni za kweli au za uongo? Cha kufanya ni kitu kimoja, ile kugundua. Sasa utagusa sehemu hii hapa ya profile picture ya huyu mtu. Ukishagusa hivi itafunguka kama hivi. Huyu ameanza leo, yani hapa inakuonyesha open popcorn, warning popcorn na lost popcorn, kwamba huyu ameanza ana siku nyingi, yani ndo kaanza leo hii popcorn yako kwanza katuma, alafu then uone hajai, uone hajai kulost. Umeona? Kwanza ukaachana naye. Your choice. Sasa utaangalia na wewe mawazo yako. Kama mimi hapa naweza kaachana naye kwa sababu sijajua performance yake, sijamwangalia toka nyuma huwa anafanya nini. Nitamtafuta mtu mwingine, kimfano huyu ana odds zake kama 7 hivi, nimezipenda. Sasa cha kufanya nagusa tena icon yake, nikishagusa icon yake naangalia huyu mwamba amewini mara 255, amelost mara 400, mara 4058. Kwa hiyo performance yake sio good sana, ni kuwini kwake sio uhakika sana. Unaweza ukaangalia akili yako nini, lakini afu ana followers 730, aliwafollow kawafollow watu 254. Kwa hiyo wewe mwenyewe utamwangalia, la unaweza ukaachana naye tu. Hiyo ndo njia ya kwanza kuangalia hizi popcorn na jinsi ya kubeti. Kwa hiyo mimi nakushauri kuwa unatumia hizi popcorn hizi. Mzee, we kushinda ni uhakika. Angalia hii popcorn ilivyokuwa ya moto sasa. Kama hii wamekwambia mtu alibetiwa kwamba kipindi cha kwanza game zitoke over 3.5, na mpaka dakika hii hapa napoona dakika 31 mtu kashafungwa 3-0, yani bado moja tu, yani kipindi cha kwanza hapo dakika 31, yani bado mtu ashinde goli moja tu toke over 1.3 over 3.5 kipindi cha kwanza. Yani odds za moto zipo vizuri. Kwa hiyo unaangalia kama hizo odds 100, unagusa tena kuponi yake unamwangalia kawini mara 814, kalosti mara 3700 na ngapi. Kwa hiyo unaangalia je, winning zake na loss zinalingana zipi za kuzipa. Sasa wewe hapo utachanganya akili yako, ila hapa ni mikeka mingi sana utapata, ni wewe tu utakayo. Kuna kitu kingine sasa hapo, kuna sehemu ya correct score. Hivyo hivyo utaangalia tu correct score zao, utaziangalia. Kwa hiyo utaziangalia correct score zao hivyo hivyo. Cha kufanya unagusa popcorn hapa, then unakuja kumwangalia amewini mara ngapi, amelost mara ngapi, then sasa kuna yani wale mabeta wakubwa wale nao wana list yao wameorodheshwa sasa, umeona. Kwa hiyo nao ukitaka upate tiketi zao, yani wale watu ambao wanawini sana, ambao wanafuatiliwa na watu wengi sana, wana popcorn zao. Sasa wale wao utakuja kuwatafuta hapa walipoandikwa top user. Ukiclick top user hapa utakutana na sorry, top user ni hao wanaotuma sana tiketi, wanaotumaga sana michezo, yani hizi odds wanaotumaga sana. Hapa utakuja hapa best tipster hapa, ukigusa hapa ndio utakutana na watu wanao rank kwamba kimfano kwamba kuna huyu mtu anaitwa Feti, yani ndo namba moja anashikilia kwa hii application, yani ndo anawini sana, yani mikeka yake ni ya uhakika sana huyu bwana Feti. Kwa hiyo ukimgusa hivi bwana Feti utaona yani yeye ndo ana ranki namba moja duniani, yani katika kutuma mikeka ya free na ikawini. Yani anafuatiliwa na watu wengi, ana followers 10,000 na ngapi hapa. Followers wake ni wengi sana, wanamfollow, mikeka yake wanapata ya kuwini sana. Kwa hiyo amewini mara 800, mara 819, amelost mara 955. Ukiangalia hata hili shading lake inaonyesha kwamba ni asilimia 53 analost, asilimia 46 amewini. Kwa hiyo ni uhakika sana game zake. Umeona, ukaja huyu bwana wa pili naye huyu Pedro naye amewini hivyo. Kwa wanaangalia hao ndo matop user sasa. Hao ndo matop user, ukawa unafuatia tiketi zao then ukaona wini. Kwa mfano kama huyu top user Fate, kama umempenda, ukigusa hapo unaangalia popcorn yake ya leo, uki open popcorn yake ya leo, ukibonyeza open utaiona popcorn yake ya leo ndio hii kaiposti. Ukarudi ukamwangalia mtu mwingine, ukacheki na popcorn zake za leo, ukaangalia popcorn zake za leo hizo hapo utaziona popcorn zake za leo ndo utaziangalia, unaweza ukazibetia hizo hivyo. So for today mimi nilikuwa naongelea kitu kuhusu eBets World. So ni app nzuri sana, ningeshauri kila mtu anayependa na mwenye malengo ya kufikia mbali kupitia betting atumie hii application. Kama utaelewa sehemu yote, please nicheck kwa WhatsApp, nitumie message, usinipigie, then nitakuelekeza.